Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Sehemu ya 104, Niende Wapi ili hali dunia nzima imenichukia. Mwandishi wa simulizi akiwa ni Zuberi R. Mavugo, lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao ndo wao wamenipa jukumu la kusimulia simulizi hii, Mr. Director Owen, na pia wao ndo wahusika katika usambazaji wa simulizi hii. Tuliishia Masumbuko akiwa amepiga simu kwa Aileen ili kuweza kujua ni nini kilichomkasirisha, lakini Aileen alipopokea simu alimwongelea Pumba, lakini si kweli kwamba Aileen alimaanisha, bali alitumia msemo usemao fahari ya mwanamke ni nyodo bwana wewe. Alizionyesha nyodo zake. Nini kilichokuwa? Tuko hapa. Aliongea shit na akakata simu. Tunaendelea hapa sehemu ya 108. Mbona umemjibu maneno tena wakati tumeshamaliza? Halafu ya nini umemkatia simu? Huyo bila shaka alikuwa ni Margaret akimuuliza Aileen. Tuliza boli shoga. Mwanamke wa kujipika kwa mwanaume moja kwa moja umeshamuona wapi? Mwanamke abembelezwe bana, sio yeye ajibembelezeshe. Huluka ya mwanaume ni kumbembeleza mwanamke. Huluka ya mwanamke ni kuhisi raha anapobembelezwa. Kwa hiyo ndo unamtenda hayo, si ndio? Ndiyo. Kwa nini nisitende? Ila kumbuka nakupenda. Na hiki nikifanyacho ni mapenzi. Kivipi? Mapenzi tangu lini ya kuumizana mioyo? Na hisi wewe ndio uyajibu mapenzi sasa. Unajua kumuumiza mtu ni njia ya kuzisimua hisia zake, na pale hisia zinaposimuka ndipo asilimia za upendo zinapoongezeka. Mwanamke anapomnunia mwanaume, hiyo ni njia ya kukuza upendo wake. Kila siku mkiwa ndani ya mahusiano ya furaha, mtachokana mapema. Shosti makubwa, mie simu. Ona. Nione nini? Si amepiga tena? Kwa hiyo safari sipokee mimi. Ipokee wewe afu mwambie yani nimejam kwa hasira hadi nataka kupasuka, okay? Lakini kwa nini nafanya yote hayo? Kwa sababu nampenda. Ka sina neno mie. Wacha nipoke, ila tabia hii sio nzuri Irene. Bora ungeendeleza ile mbinu nilokupa. Pokea bana, mwisho simu ikate moyo wangu umie bure. Margaret akaichukua simu kisha akaipokea. Hello. Hello. Jamani Aileen, mbona unanijibu namna hiyo? Kama nimekosa naomba unisamehe tafadhali, nami ni binadamu Aileen. Hurumia binadamu wangu. Masumbuko alisikika ndani ya sikio la Margaret akianena hayo. Samani Masu, unaongea na Mage hapa. Nani? Mage? Ah, okay. Niambie vipi ile anijibu majibu mabaya? Huyo bado ana visilani vyake, mvumilie. Sasa nitamvumilia wakati simuoni? Usijali, hilo niachie mimi. Alafu mwenzio ana wivu sana. Tangu aje huku alikuwa analia tu. Wivu? Na mwenzangu kivipi? Hujui? Kwani kuna nini kinaendelea? Ina maana wewe hujiongezi. Unataka hadi upeleke darasani kufunzwa kujiongeza hata kwa hili linaloendelea? Nieleze bwana, si unajua watu wengine wagumu kuelewa. Kwani nini hasa kilichokupelekea kumtafuta na kumwomba msamaha? Ni kosa langu.
Lipi hilo? La kumweleza kuwa nimewahi kufanya mapenzi na mpenzi wangu. Kufanya mapenzi ni kosa? Hapana, sio kosa. Sasa nini kinachoendelea moyoni mwa Irene hadi achukie? Usiniambie kuwa Irene ananitaka. Hakutaki, ila ana zaidi ya kukupenda wewe. Masumbuko alishangaa sana kuambiwa jambo lile. Hapo hapo badala akate simu kwa huzuni ya kutowasiliana na Irene, akajikuta akikata simu kwa furaha ya kugundua Irene anampenda. Lakini mbona mapema sana? Alijiuliza, kisha akaongeza, inakuwaje Sikujua kaniachia maumivu ya kutosha, alafu muda hata hujapita Irene anakuja kwangu, mtoto wa kitajiri kama yeye. Hii si bahati ya mtende kuotea jangwani, ama kuna bahati gani zaidi ya hii? Nani hadi nipendwe namna hii? Alijisemea hapo hapo, akachukua simu yake na kuanza itazama namba ambayo ilikuwa imeandikwa Dada Irene. Akahariri jina lile kutoka Dada Irene hadi My Love, na wala isijulikane sababu ni nini. Ikiwa mwanamke ambaye hadi sasa moyo wangu unakiri kumpenda amenitenda, sasa nini maana ya kupenda? Majeraha nilionayo siyahitaji tena yajirudie. Sina huruma na mapenzi hata kidogo. Ikiwa Sikujua alijileta mwenyewe, lakini mwisho wa siku akanitenda, vipi Irene anashindwa nini? Ikiwa Sikujua alikuwa mpole namna ile, lakini alinibadilikia mfano wa paka mwenye kutafuta kuziongeza siku zake za kuishi. Vipi Irene mwongeaji na mwenye kufahamiana na watu wengi? Irene, ninakuinda kwa kuwa sina mbele wala nyuma, ila kiukweli siamini mwanamke hata awe ameshushwa kutoka mbinguni. Alisema hayo kisha akaondoka nyumbani kwake na kuelekea alipopajua mwenyewe. Siku ile nayo pia iliteketea. Taratibu Masumbuko akaanza kuyatoa mawazo kwa Sikujua, ingawa ilikuwa ni ngumu sana kumfuta, lakini alijitahidi hivyo hivyo kwa mateso. Taratibu Sikujua akaanza kuondoka ndani ya moyo. Wakati huo moyo mtulivu wa Irene ulikuwa katika namna njema. Hakujuta kumpenda Masumbuko walau sekunde. Muda mwingi alifurahi na kusherehekea kukaa ndani ya nyumba ya Masumbuko kwa muda mrefu bila kujali ubaya wa nyumba ile. Ingawa alikuwa mwongeaji, lakini hakupenda kuvumilia uchafu hata kidogo. Waumini wake wa dini ya usafi ukampelekea aifanye nyumba ya Masumbuko iwe katika hali shwari. Yale yote aliyoshindwa kuyatenda Sikujua na upole wake, Irene aliweza kuyatenda. Mpenzi, naomba unielewe, sijakupenda kwa sababu wewe ni mchoraji, bali nimekupenda bila sababu. Siku zote Masumbuko alipouliza swali hilo, alikumbana na jibu la namna hiyo kutoka kwa Irene. Siku zilizidi kwenda, hatimaye miezi kadhaa ikapita. Penzi kati ya Irene na Masumbuko likazidi kukua. Muda mwingi Masumbuko hakuonyesha dalili za kumjali Irene hata kidogo. Alionekana kuwa makini na mambo yake. Licha ya Irene kulijua hilo, lakini hakukata tamaa hata kidogo, maana alitambua vilivyo historia ya mapenzi iliyomuondoa imani mpenzi wake. Mpenzi, ninachojali mimi ni kuwa na wewe. Masala ya wewe kuniamini mimi haya hayaniumizi kichwa. Na imani ipo siku utanikabidhi imani yako. Irene aliwahi kumweleza hivyo Masumbuko. Ni vingi ambavyo Irene pamoja na Masumbuko ameweza kuvizungumza. Masumbuko amewahi kueleza historia nzima ya maisha ya Irene, lakini yeye hakuwahi kueleza historia yake hata kidogo. Ni kwa miezi kadhaa wamo ndani ya penzi lao, lakini Irene hakuwa akijua chochote kuhusiana na Masumbuko zaidi ya kumsikia siku moja moja akiongea na mama yake pekee. Kwa hali hiyo penzi lao liliendelea. Usiri wa Masumbuko haukumuumiza sana kichwa Irene. Yapata siku moja Irene baada ya kutoka katika mambo yake ya wanamitindo, aliweza kupita kwa mpenzi wake bila hata kumpa taarifa. Alimkuta akiwa katika namna ya majonzi, akamsalimu na kuanza kumpeleleza. Unawaza nini mpendwa? Alihoji. Namwaza baba yangu, Masumbuko alijibu. Amekuwaje? Unajua ni bora wewe unayeishi na baba huku ukijua wazi kwa mama yako hayupo duniani kuliko mimi naishi na mama hali ya kuwa baba yangu yupo hai na sijawahi kumuona. Unamaanisha nini? Ina maana wewe humjui baba yako? Ndiyo, pigia mstari hilo jibu. Uliwahi kuniambia kuwa ni Lunzewe, sivyo? Huko Lunzewe hata mimi niliwahi kufika. Siku moja tulienda kwa ajili ya kusimamia mashindano ya wanamitindo fulani. Kwani baba yako hayupo huko Lunzewe? Masumbuko hakuhitaji kuwa mkweli mbele ya Irene hata kidogo. Na hiyo ni kwa sababu hakuwa na imani na wanawake. Siku hiyo alijishangaa yeye mwenyewe. Kidogo akaanza kuelezea sababu iliyompelekea yeye kufika jijini Mwanza, na yupo Mwanza hadi muda huo kwa ajili gani. Ha! Kumbe umekuja kumtafuta baba yako na si kutafuta maisha? Irene alihoji kwa namna ya mshangao. Ndiyo mpenzi. Baba yako ni nani na anaishi wapi hadi usimpate? Kiukweli jina la baba yangu sijawahi kumweleza yeyote yule tangu nieleze na mama yangu, isipokuwa rafiki yangu mmoja yule kamanda. Ila naye alinivunja moyo baada ya kuniambia mtu kama huyo hamfahamu. Kamanda anaweza simfahamu kila mtu, ila watu wengine wanaweza kumfahamu. Mfano mimi ninafahamiana na watu wengi sana humu mjini, hivyo sishindwi kumfahamu. Umesema yeye ni tajiri mkubwa? Wewe mje baba yangu wewe. Acha dharau mpenzi, nieleze, huwezi jua. Poa, wacha nijisumbue kutajia jina lake. Anaitwa Maduhu na ni tajiri mkubwa sana hapa jijini. Unasema kweli? Ndiyo, na hivyo ndivyo mamangu alivyonieleza, na hata sasa anajua namtafuta baba yangu. Sasa mbona mtu kama huyo silijui jina lake na ninajuana na watu wengi hapa mjini? Nilikwambia kuwa huwezi kumjua. Unayo picha yake? Ndio ninayo, ila sijui ipo sehemu gani. Hadi nifukunywe fukunywe kwenye mabegi humo. Fukunyua sasa, unipe niione. Si unajua watu wakiingia mjini hubadilisha majina. Unaweza kuta anaitwa Maduhu ila akajiita Mr. Fulani. Mjini shule. Eti ni hivyo. Masumbuko kusikia hivyo akayachukua mabegi yake kadhaa na kuyaweka juu ya kitanda, kisha akaanza kufungua zipu begi moja baada ya nyingine. Kila begi alilofungua alifukunyua nguo, lakini asiipate picha ile. Dakika zikazidi kwenda, ukafika muda hadi akakata tamaa. Yaani sijui picha nishaipoteza. Unajua siku kwamba kujali tena picha hiyo tangu nijiingize kwenye masuala ya mtaa, habari za mzee nilizitupilia mbali, alisema, lakini akawa kama mwenye kukumbuka jambo. Ehe, nimekumbuka. Imo kwenye mfuko wa suruali yangu. Ngoja niitafute. Itaendelea. Haya. Sikujua ndo hivyo. Yalimaanisha hivi, mwenzake akaelewa hivi. Kashajiingiza kwenye mapenzi mazito na Irene. Lakini sisi tunajua kwamba Sikujua anampenda sana Masumbuko. Itakuwaje? Atarudi tena kwa Masumbuko au itakuwa vipi? Lakini je, picha hii Irene anaitaka sana. Anaweza akamgundua baba wa Masumbuko baada ya kuiona picha ile? Ni sintofahamu hii. Ndani ya sehemu 105 tukutane tuweze kuwaona watu wanaelekea wapi. Yanamaanisha Masumbuko na Irene. Sikujua iko wapi. Tutajua pia ndani ya sehemu ya 105. Usikose.